Her name is Samia Suluhu Hassan.
Katika filamu ya Tanzania The Royal Tour iliyoongozwa na mwongoza watalii namba 1 nchini, namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Chifu Hangaya, akitembelea maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya machimbo, hasa machimbo ya madini ya Tanzanite. Pasi na shaka dhamira kubwa ilikuwa ni kuyatangaza madini hayo yanayopatikana Tanzania pekee, hasa katika masoko ya kimataifa. Hapa ni katika wilaya ya Karatu mkoani Arusha, sehemu ambapo kipo kituo cha Tanzanite Experience, kituo ambacho kinajihusisha na uuzaji wa madini ya Tanzanite. Tulipo ni sehemu ya mfano tu wa mgodi wa Tanzanite, ishara tosha ya kuonesha mchakato mzima wa uchimbaji wa madini haya pamoja na kuongeza thamani. Huenda ikawa ni zao jipya la utalii, kwa kuwa watalii hufika hapa na kujifunza namna mzima ya uchimbaji wa madini haya pamoja na mchakato wa uongezaji thamani kabla madini haya hayajaenda katika soko la kimataifa.
Tumeambiwa hapa na tumeona kuwa duka hili linatarajia kuuza bidhaa mbalimbali za madini ya Tanzanite, Tsavorite ambazo kwa miaka mingi zimekuwa zikitengenezwa na kuuzwa nje ya nchi. Hii ni hatua kubwa kwa nchi yetu inayoendelea kupigwa katika kuhakikisha kwamba madini yanaongezwa thamani. Nataka nitoe wito kwa watu wote ndani na nje ya nchi kuwekeza kwenye uongezaji thamani madini ili madini haya yaweze kutupatia ajira na yaweze kutupatia kodi kubwa. Unaweza ukawa na vivutio mbalimbali. Kama vivutio hivyo huvitangazi, utabaki kuvifahamu peke yako. Tanzanite Experience wametusaidia sana kuyatangaza madini ya Tanzanite. Na hii kazi tulipaswa kuifanya sisi, lakini wao wametusaidia sana. Nataka niwaambieni kwamba serikali inakusudia kuunga mkono juhudi hizo na kuanzisha utalii wa namna hii katika kuyatangaza madini yetu ya Tanzanite.
Mheshimiwa Waziri, kwa upande wa utalii pia ni jambo moja kubwa sana ambalo linachangia mapato katika halmashauri yetu ya Karatu. Mwaka jana tulikusanya bilioni 3 na milioni 900, tulikusanya kwa 100%, lakini mwaka huu tunategemea pia tutakusanya karibia bilioni 4 na milioni 429. Lakini Mheshimiwa Waziri, utalii katika wilaya yetu ya Karatu unaendana na uwekezaji kama huu ambao leo umefanywa hapa na Tanzania Experience.
Mbali na kituo hiki kutumika katika kuongeza thamani madini, hasa madini ya Tanzanite, lakini pia hunufaisha sekta ya utalii na sekta ya ajira. Na hapa tuko na kijana ambaye anatumia sanaa ya uchoraji kunufaika zaidi na kituo hiki katika sekta ya ajira na sekta ya utalii. Umenufaikaje na kituo hiki na ilikuwaje?
Kwa sababu hiki kituo kinapitisha wageni wengi, imekuwa ni nafasi kwetu sisi ya kuweza kujipatia kipato kwa kiasi kikubwa kutokana na manunuzi ya picha ambazo tunakuwa tunazifanya hapa kuwauzia wageni kwa kiasi kikubwa sana.
Wakija wanapenda picha za namna gani na soko likoje katika sanaa hii ya uchoraji?
Kiukweli soko liko vizuri sana, tunashukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu wageni wengi wanakuja, especially wanaotoka nje ya nchi, wanakuja kwa ajili ya kuona wanyama zaidi na baadhi ya vitu vya kitamaduni ambavyo vinafanywa baadhi ya makabila ya watu wanaozunguka hapa. Ila zaidi picha ambazo tunauza sana ni picha za wanyama, kwa sababu mgeni anavyokuja anaenda Ngorongoro au Serengeti kwa ajili ya kuona wanyama. Kwa hivyo anavyorudi akakuta kuna picha ya mnyama, inakuwa ni rahisi sana kwa wewe kumshawishi mgeni na kununua, kwa sababu kwa kiasi kikubwa anaona uhalisia wa kile ambacho amekiona kule, alafu anakuja anakikuta kwenye mchoro.
Pengine hapo unachora picha ya nani na umechukua muda gani?
Hii ni picha ya waziri ambaye ndo tulipata taarifa kwamba anakuja leo rasmi kwa ajili ya kuja kuzindua kituo chetu. Kwa hivyo tukaona kwamba ni wazo zuri, kwa sababu sisi sehemu yetu hii tunafanya uchoraji, basi tufanye kitu ambacho kitakuwa kiko na uhusiano wa moja kwa moja kwetu sisi kwenda kwake yeye. Kimaslahi ni kwamba kwa sababu napata kipato kupitia hiki kitu, kwa hiyo kinanifanya shughuli zangu za kimaisha ziendelee.
Picha za namna gani ambazo unaweza ukazichora?
Mimi nachora picha zote, abstract, realistic kama hivi, nachora picha zote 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 kwa sababu ni kipawa ambacho tayari ninacho, na nimeshachora picha nyingi za viongozi mbalimbali, hata mkurugenzi wenu wa TSN Tuma Abdalla pia naweza naye nikamchora.
Nitaleta picha yake.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Manyara Kibaoni ni duka letu kubwa na bora kati ya maduka yetu 12 yakiwemo maduka ya Arusha, Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar, na tunatarajia kufungua na kupanua nje ya nchi, kufungua Dubai. Kwa Kwanza, tuna mgodi wa kipekee ambao mgeni anatembelea na kuelewa kihalisia Tanzanite inavyopatikana. Hapa Manyara Kibaoni tumeajiri watu jumla 80, ambapo asilimia 80 ya hao watu ni wakazi wa maeneo ya Manyara Kibaoni. Tumeshirikiana na majirani na uongozi wa Manyara Kibaoni na Karatu kufanikisha ujenzi huu na tumeweza kuwa marafiki na kuishi kama familia moja sasa katika eneo hili.
Kimkakati, malengo ya serikali katika sekta hii ya madini hadi kufikia mwaka 2025 ni kuchangia asilimia 10 ya pato la taifa. Utakubaliana nami kwamba ipo haja ya serikali ya Tanzania kuendelea kuwavutia zaidi wawekezaji ili kukuza uchumi wa nchi kupitia sekta hii ya madini. Kutoka hapa mkoani Arusha, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital.